Milango kwamba kwenye njia ya kumuona Mungu haina haja ya kujiona kama we msanii basi huwezi kumuona Mungu. Msanii ana nafasi yake. Unaweza ukawa ukaelimisha sanaa yako kupitia Mungu, na Mungu ana nafasi kwenye sanaa, na sanaa ina nafasi kwa Mungu. Kwa maana unaweza ukawa msanii. Msanii na mwanasiasa ni vitu viwili tofauti. Mwanasiasa anasema kitu ambacho anakitenda kwa sababu ya tumbo lake. Msanii anakifanya kitu kwa sababu ya jamii yake. Kwa namna moja ama nyingine, msanii ana nafasi kubwa sana. Na ndio maana tunapoona mpaka leo Uganda ile inatikisika kwa sababu ya msanii mmoja tu. Msanii ana nafasi kubwa sana. Na ninaomba niwaambie wasanii wenzangu tuliokuwepo hapa, tujivunie sanaa. Sanaa yetu ina nafasi kubwa kwenye jamii. Inafundisha, inaelimisha, lakini kama tutakoweza kupotoka, basi inaweza ikaivunja kizazi na kizazi, tukawa vizazi ovyo. Mungu huyu ni Mungu anayetupa kipaji hiki. Hakuna shetani anaweza kumpa kipaji binadamu, lakini Mungu anampa kipaji binadamu. Tusimamie kipaji chetu, tukiheshimu, lakini kila tunapolala lazima tumtangulize Mungu mbele. Kwa maana Mungu ndo anayetupa hichi kipaji. Kwa kuweza yeye hakuna mwingine. Yesu alikuwa bingwa sana, alisulubiwa, lakini siku ya mwisho Yesu alilipusha jiwe, akapaa mbinguni na akaonyesha nguvu ya Mungu. Mungu huyu ni wa kwetu sote. Unapopata purukushani na vurugu za maisha, unapotukanwa, unapozalilishwa, ujue Mungu anakupitisha katika njia takatifu. Hakuna dhahabu ambayo haipiti kwenye moto. Dhahabu zote zinapita kwenye moto. Ndugu zangu, namjua Jimmy amepita kwenye moto, amekuwa dhahabu, na dhahabu ya leo ni mke wake. Niwaombe wasanii wenzangu, mama zangu, dada zangu, kaka zangu, tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Leo wewe uko hapa unakunywa na kusaza, kuna mtu yuko hoi Muhimbili, kuna mtu yuko hoi Amana, kuna mtu yuko hoi, ukimtangulizia chakula anatapika. We nani? Shukuru Mungu kwa kila jambo. Jimmy ni kijana mmoja mtanashati sana, na mimi nakusii Jimmy, umepata mwanamke mnyenyekevu. Mungu anakupenda sana. Umepata mwanamke ambaye anaweza akasema na wewe kwa kauli mbiu moja tu ya unyenyekevu. Nikwambie Jimmy kitu, wanawake wana madhaifu makubwa sana, na hata katika vitabu vya Mungu amesema ishi nao kwa akili, lakini hakuna watu wanaweza wakakufanya uwe tajiri, uwe na hekima, uheshimike kwa jamii kama mwanamke.